Ujumbe wetu leo unasema fuata njia yako. Mtu yeyote mwenye malengo anajua ni njia ipi anapaswa kuiendea au ni njia ipi anayoielekea. Hata kama utaonekana unapotea au wengine watasema huna akili au umepoteza dira, kwa kuwa wewe unajua unakoelekea. Neno la leo linasema fuata njia yako. Sio watu wengi wanaoweza kuona kile Mungu ameweka ndani yako. Wakati mwingine walimu wako wanaweza kulazimisha usome masomo fulani, kumbe wanapoteza mwelekeo wa ndoto zako. Wazazi nao wanaweza kukuongoza usome kitu fulani au fani fulani, kumbe sio njia yako. Matokeo yake unafaulu, ila hauna amani na kazi unayofanya. Sikiliza neno hili. Mungu ameweka agizo ndani yako, ameweka ndoto ndani yako. Fuata njia yako. Kuna wakati itakulazimu wakatishe tamaa watu muhimu ili tu umtii Mungu. Sio kwamba lengo lako waumize hisia zao hao watu, inawezekana ni ndugu, nyumbani, familia, lakini au kwamba sio kwamba unawadharau mawazo yao, no, ila ni kwa sababu kuna njia ambayo Mungu ameweka ndani yako, umepewa hiyo uiende. Watu wanaweza wasielewe kwa nini hujapokea ushauri wao, lakini ndani yako unajua unayo maelekezo ya Mungu. Wakati mwingine msaada na maelekezo ya wanadamu yanakuwa mzigo au yanakutoa nje ya reli, yanakusababisha usifikie kwenye pointi ya ushindi. Daudi alipewa silaha na nguo za jeshi, lakini hazikumfaa kumpiga Goliati. Akaamua kufuata njia yake mwenyewe, akajivalia kiraia, akachukua silaha zake anazozijua yeye mtoni. Kwenye maisha kila mtu ana maoni yake. Watu wengine watakuelekeza jinsi ya kuendesha biashara yako kulingana na experience yao. Watakuelekeza wengine namna ya kuendesha ndoa yako, wengine watakupa mtindo wa kuendesha huduma yako. Of course, wana sehemu ya kukushauri. Wanaweza kufikia hatua ya kukushauri hata namna unavyotakiwa uvae, jinsi ya kuendesha gari. Wengine wanaweza wakatawala maisha yao, yani wakaamua hata utatakiwa ule nini, mpaka unakuwa mtumwa wao. Wanafikia hatua hata ya kukuamulia pesa utumieje, lakini ni kwa sababu umeamua kuwasikiliza sana wao. Ukiwasikiliza sana watu, unaweza ukapoteza mwelekeo. Ninachotaka kusema leo ni nini? Fanya kile kitu Mungu ameweka moyoni mwako. Kusikiliza sana watu wanaweza kukatisha tamaa, ukajiona huwezi, lakini kumbe Mungu ameweka uwezesho ndani yako. Na ukumbuke kwamba ukitaka kumfurahisha kila mtu utachanganyikiwa. You will get confused, my dear. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila mtu ana haki ya kutoa maoni, yes, lakini wewe pia una haki ya kutosikiliza maoni yao. Kwa hiyo nimalize kwa kusema hivi, Mungu ameweka njia moyoni mwako, ifuate hiyo. Fanya kile ambacho Mungu amekupa kufanya na Mungu akubariki.